Hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa.
Mchungaji Murpus amechangia pakubwa kwa kazi ya kanisa na pia kwa kazi ya kuendeleza jamii kupitia masomo. Na sisi zote tunafahamu ya kuwa ukitaka kusawazisha maisha ya watoto na watoto wengine wa sehemu zote za Kenya hii, basi wapatie masomo. Hiyo ndio itakuwa kifunguu ya kusawazisha hawa na watu wengine. Kando na hiyo, wapatie neno la Mungu ili waweze kusimama imara hata wakati watapata nafasi ya kazi ama masomo ama kuhudumu sehemu yeyote. Kwa hivyo Mchungaji Murpus alichangia pakubwa sana katika maneno ya masomo kwa hii kaunti ya West Pokot.
Mimi pia watoto wangu walipitia kwa mikono ya Reverend Murpus. Watoto wangu walipitia hapa na wamefanikiwa kwa sababu ya malezi bora ambaye institutions ya hapa wameweka. Nafurahia kwa sababu investment kubwa ambaye Reverend Murpus aliweka hapa ni footprint ambaye ni kubwa sana, kwa sababu alikuwa na uwezo ya kuwa na pre-unit, yani nursery hapa, kuwa na shule ya msingi hapa, kuwa na shule ya sekondari, alafu Teachers Training College 4 kwa safari moja. Na pia alikuwa na factory hiyo ya maji mmeona Lelan. Kwa hivyo hiyo yote kuwa na vitu tano na kusimamia kuwa thabiti si kitu rahisi kwa wale wanajua mambo ya management.
Na hata wakati mwingi akija Nairobi, wakati anafika huko anatafuta watu, si mtu ambaye anaenda tu nje yake. Kwa hivyo ile ushuhuda tumesema hapa imekuwa ni ya ukweli. Hata jana tulipokuwa na Deputy President angependa sana kuja hapa, lakini mambo ilishikana na time.
Na Reverend ameacha legacy mzuri sana juu ya elimu na juu ya mambo mengi. Ningependa tu kusema maneno machache. Sisi tulitoka mbali na huyu. Tulifanya maneno mengi ambayo mengine ilikuwa humanitarian na mengine yalikuwa ya siasa.
Marehemu Reverend Murpus alikuwa mtu ambaye alikuwa development conscious. Yeye ni role model katika kaunti yetu kwa watu wote. Kama vile mmevyosikia ya kwamba alikuwa na own 5 big projects katika hii kaunti. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anataka kufanya maendeleo, I think tutajifunza mengi kwa maisha ya Reverend Murpus, na hata kama ameondoka hivyo, ninajua kwamba ameset foundation katika hii familia. Ako na watoto wamesoma, ako na mawakili, ako na managers, ako na watu wengi. Kwa hivyo yeye alikuwa role model kwanza kwa familia yake, alikuwa role model kwa hii clan ya Tungo, alikuwa role model kwa county mzima.
Alikuwa mtu naitwa comforter. Saa zile umekasirika, saa zile umefanya nini, atakuangalia tu na kusema, ndugu, utulize moyo yako, kwa sababu dunia hii si kwetu.
Sijawahi kupata mtu ile tunaweza kusema the most optimistic person ile nimewahi kupata katika maisha yangu ni Bishop Murpus. Ilikuwa hakuna kitu ngumu. Hata wakati uko na matatizo mengi na ukimweleza ni kama ako na jawabu na ako na solution, anafanya inakuwa rahisi. Na kila kitu ilikuwa hakuna kitu ngumu kwake. Kila kitu inawezekana na kwa imani. Na mimi binafsi sasa nataka niseme hivi. Marehemu ni rafiki yangu. Kwa ile uhusiano tulikuwa naye ni kama rafiki yangu kabisa, tumefanya mengi pamoja. Na nataka niseme ya kwamba yeye ni mtu ya kwanza kunifanya nitafute ile inaitwa passport. Sikuwa najua mambo ya passport.
Murpus mara mingi huwa anasema tukikutana kwa mazishi yoyote, huwa anasema roho yake iko sawa.
Naambia tu jamii, niko na uhakika roho ya ndugu yetu Murpus iko mahali pazuri.
Tumepoteza mtu ambaye ni mtu wa busara, mtu wa maendeleo. Na kwangu mimi mwenyewe nataka tu kusema kwamba poleni sana, tuko pamoja na nyinyi, tuko tunalia pamoja, na Mungu azidi kuwapa nguvu na hekima ya kustahimili mambo haya yote.
Condolence and message for the family of the late Reverend Dr. Joseph Moiben Murpus. We are heartbroken by the death of a charismatic and gracious faith leader who had steadfast religious credence that he instilled to many of us. Reverend Dr. Joseph Murpus was a gentle and warm spiritual leader. He was a devoted philanthropist, progressive and diligent man who studiously offered divine guidance to the church and rendered extraordinary support to the community. His sermons were ever powerful, nourishing and educating. Reverend Murpus was a man of insightful leadership, theological brilliance, and deep faith, whose influence stretched beyond the pulpit to communities that counted on him for wisdom and counsel. A tireless promoter of togetherness, team spirit, and cohesion in the society, Reverend Murpus was a big-hearted and played a front role in transforming the lives of the vulnerable in the society. We will fondly remember him as one of our country's prayer warriors with endless love for everyone. Our thoughts and prayers are with Murpus family, their loved ones, and the church during this sorrowful moment. Rest in peace, Reverend Murpus. His Excellency William Samoei Ruto, EGH, EBS, Deputy President of the Republic of Kenya and future President of the Republic of Kenya. Asanteni sana.